Bwana, hili ni tamasha kubwa kwelikweli kutoka kwenye timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wao Rajabu Bukali, Konde Boy, Harmonize, Jeshi Tembo kutoka pale mbuga ya Chitoli Mtwara. Bwana, siku ya leo kuna hii habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, inamzungumzia hapa Harmonize, Konde Boy ametoa listi ya wasanii ambao watakuwepo katika tamasha lake lile kubwa kwelikweli siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022, na ni wasanii hawa ambao wanatoka katika nchi zile za Afrika Mashariki. Bwana, tunafahamu kwamba Afrika Mashariki ina nchi tano, ila tunafahamu kwamba Konde Boy ameongezea nchi zingine tatu katika upande wa tamasha lake hilo la East Africa Afro Carnival. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy na tamasha lake hili la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi ule wa 3 katika mwaka mpya kabisa, siku ile na mitaa ile ya Tabata shule. Sasa nenda kusomea mmoja hadi wa mwisho ni msanii gani ambao watakuwepo katika tamasha hilo na ni msanii gani ambao watakuwepo wakitumbuiza pamoja na mtu mzima Harmonize katika jukwaa moja. Nazungumzia hapa Brother and Sister katika upande mzima wa wasanii wa hapa Afrika Mashariki na nchi hizo tatu ambazo zimeongezwa na mkurugenzi wa klabu hiyo ya Konde Gang. Moja kwa moja tuanze haraka haraka na tuangalie ni nani ambaye atakuwepo katika tamasha hili na ni nani ambaye atakuwepo katika tamasha hili la Afro East Carnival lililoandaliwa na mkurugenzi wa klabu ile ya Konde Gang ambaye ni mtu mzima Harmonize. Wa kwanza kabisa ni yeye mwenyewe ambaye ni Harmonize, wa pili ni Eddy Kenzo, wa tatu ni Darasa, wa nne ni Skillz, wa tano ni Awilo Longomba, wa sita ni Robert, wa saba ni Mario, wa nane ni Star B, wa tisa ni Hibla, Hibla yule wa Konde Gang, na wa 10 ni John Flog, wa 11 ni Big Fizzo, wa 12 ni Otile Brown kutoka pale nchini Kenya, wa 13 ni Fika Fameika, wa 14 ni Juxi, mtaalamu huyo, wa 15 ni Bruce Melodie, wa 16 ni Angela, wa 17 ni Yaledi Negu, wa 18 ni Ben Pol, wa 19 ni Mabantu, anazungumzia hapo Mu na mwenzake, na pia vile vile wa 19 ni Kili, wa 20 ni Sarafina, wa 21 ni Chili, wa 22 ni Stamina, wa 23 ni Kusa, baba wa Momo ama anazungumzia hapa kipenzi cha Ruby, wa 22 ni MC Bala, hao ni kwa upande mzima wa Singeli, na wa 23 ni AT kutoka Zanzibar pale, wa 24 ni Shero Mwamba mtano wa Singeli huyo, wa 25 ni Kinata MC, wa 26 ni Barnaba, upande wa 27, wa 28 ni Dulla Makabila, wa 29 ni Mone Strentezone, wa 20 na wa 30 ni Badesti, wa 31 ni Maarifa, wa 32 ni Lody Music, wa 33 ni Mzee wa Bwaksi, wa 34 ni Amber Lulu, wa 36 ni Dayna Nyange. Bwana, hawa ni wasanii 36 ambao mtu mzima Konde Boy watakuwepo katika tamasha lake moja hilo la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa kuna baadhi ya watu hapo kama wakina Country Boy hawapo kabisa, utagundua wazi kabisa, utagundua hawapo katika tamasha hili, lakini na wengine kibao hawapo katika tamasha hili, na hii ni kutokana na kwamba mwenyewe amechagua watu wake, na pia vile vile timu yake nzima ya Konde Gang imechagua watu wao ambao wanawaamini katika tamasha hilo, na pia vile vile wanaamini kwamba tamasha hilo watu hawa wakikuwepo, basi tamasha litakuwa fresh kweli kweli na mambo yatakuwa yameenda vizuri kweli kweli katika tamasha hilo la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 katika mwaka mpya 2022 katika mitaa ile ya Tabata shule. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao hapa kwamba inakuwaje kuwaje, mbona Country Boy hayupo na vitu kama hivyo. Of course ni kwamba Country Boy hayupo, lakini ni kwamba hii ni list ya kwanza ambayo mtu mzima Konde Boy ameitoa siku ya leo, na pia vile vile labda huenda ikawa kuna list nyingine ya pili kutokana na kwamba kuna muda mrefu hapa mpaka siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 kwenye tamasha lenyewe. Hivyo basi kuna list ya pili na kuna list ya tatu ambayo mtu mzima Konde Boy ataitoa katika mitandao ya kijamii na kuonyesha wazi ni wasanii gani ambao wataongeza katika tamasha lake hilo la Afro East Carnival.
Bwana, kazi ya kuchagua wasanii mbalimbali katika nchi zote za Afrika Mashariki sio jambo la kitoto, ukizingatia kwamba anachagua wasanii wakubwa na anachagua wasanii ambao watafanya vizuri kwelikweli katika tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL katika mitaa ile ya Tabata Shule. Ndio maana mtu mzima Konde Boy ametoa listi ya kwanza katika upande huo wa Instagram na kuonyesha wazi kabisa, ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna zawadi ambayo atawapatia wale wa nani atawapatia wale wa kwanza kabisa mafans ya Konde Gang zawadi watu 1000 wa kwanza kabisa katika timu hiyo nzima ya Konde Gang. Bwana, nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba baada ya kutoa listi hiyo kuna ujumbe fulani ameweza kuandika hapa, na ujumbe huo umeenda moja kwa moja kwa wapenzi wafuatiliaji wa channel wa muziki wake na wapenzi wafuatiliaji wa tamasha hilo la AFRO EAST CARNIVAL katika mitaa hili ya Tabata Shule siku ya tarehe 5 mwezi huu wa tatu. Ameandika hivi katika page yake Instagram, ameandika tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 Tabata Shule. Akammention pale AFRO EAST CARNIVAL ticket out rasmi tarehe 15 mwezi huu wa pili. It's me with my brother and sister on the biggest night and biggest stage. Konde Gang Bloody fans. Akaika mabano pale, akaika 1000 wa kwanza mtajipatia ticket kwa shilingi 5000. Bwana, hao ni zawadi kwa wapenzi wafuatiliaji wa mziki mzuri wa Konde Gang. Hivyo basi wapenzi wafuatiliaji wa mziki mzuri wa Konde Gang wale wa kwanza kabisa kununua tiketi wakuwa kama ni 1000, basi watapata tiketi hizo kwa shilingi 5000 tu. Na pia kaendelea kusema kwamba ambao watabahatika kupata tiketi siku ya tarehe 15 mwezi wa pili, basi unabidi uwahi ukakata tiketi mapema kweli kweli siku ya tarehe 15 mwezi wa pili, ili uweze kupunguziwa bei na ukate tiketi yako kwa shilingi 5000 tu na kuweze kuona show hiyo ya Tabata Shule, mitaa hiyo Tabata Shule siku ya tarehe 15, siku ya tarehe 5 mwezi huu wa tatu. Na pia akasema kwamba tukishatangaza tu jinsi ya kununua na wapi zinapatikana baada ya tarehe 15 mwezi wa pili, zitauzwa tiketi kwa shilingi 10,000. Let's go Tabata Shule AFRO EAST CARNIVAL. Bwana, hii ni zawadi kwa wale wote ambao ni mashabiki wa muziki mzuri na pia vile vile ni mashabiki wa East Africa AFRO EAST CARNIVAL, tamasha hili la mtu mzima Konde Boy. Basi wale watu wa kwanza kabisa ambao watakuwa ni 1000 watapata tiketi hizo kwa shilingi 5000, na pia vile vile katika siku hiyo tarehe 15 mwezi huu wa pili. Hivyo basi imebaki siku chache tu ili ifike tarehe 15 mwezi huu wa pili, zimebaki kama siku 7 hivi zifike katika siku ya tarehe 15 na uweze kununua tiketi yako shilingi 5,000, bei ya chini au bei ya punguzo kwelikweli katika tamasha hili kubwa kwelikweli la AFRO EAST CARNIVAL. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unakuwa kweli katika nchi ya Tanzania, na ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ama mtu mzima Konde Boy mwaka huu amejipanga kwelikweli kufanya mziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi katika level zile za international. Kwa upande mzima wa wasanii wa hapa Bongo, nazungumzia wasanii hao wakubwa watatu, yani Alikiba, Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Wa kwanza kabisa kufanya tamasha kubwa katika mwaka huu mpya kabisa 2022 basi ni huyu hapa ambaye ni Harmonize, na tunaona wazi kabisa kwamba atawashtua wenzake ama atawaboost wenzake kutengeneza tamasha lingine na kufanya muziki wa Bongo Flava uzidi kukua zaidi katika level hii ya international. Bwana, kwa kama muda wa kushare comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unaonaje, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina Daniel Chapo, next time tunaonana. Peace.